Bible inasema mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa mwanadamu mwanamke, mwanaume na mwanamke, na Mungu wa mbinguni akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale, mkamiliki, sio mkamilikiwe, mkaongoze, mkatawale, mkamiliki, kila kitu kiko chini yenu.
Hallelujah. The Bible says when a human being was created, he was created a human, a male and a female. And heavenly God, he blessed them. He told them, be fruitful and multiply, replenish the earth, fill the earth, rule and possess, not to be possessed. Go and lead and rule, possess. Everything is under you.
Nyakati hizo hata Adamu akiwa bustanini, Mungu hakuingilia maisha ya duniani, alimwachia mwanadamu mamlaka yote.
Those times, even Adam, while he was in the garden, God, he did not intervene the world's life. He left it to the man, all the authority.
Mungu akarudi mbinguni, na Bible inasema alikuwa anashuka majira ya jioni, anaongea na Adamu, anaongea na Eva, wanamwabudu.
And God went back to heaven. And the Bible says he was descending in the evening hours, speaking to Adam, speaking to Eve. And well, they worship him.
Wakimaliza ibada, Mungu anaondoka.
After they finished the worship, God leave.
Na hata wanyama wakati wanahitaji kupata majina, wanyama walikuwa ni wengi.
Even animals, while they needed to get names, animals were plenty.
Wanyama wanaulizana, wewe unaitwa nani?
Animals were asking themselves, what is your name?
Mwingine anasema mimi sina jina, mwingine anasema sina jina.
Another said, I don't have a name.
Kwa sasa tumeumbwa kufanya nini?
Another one says, I don't have a name. Now we are created for what?
Lazima tuwe na majina, lazima tuwe na majina.
We must have names. We must have names.
Na inaonyesha ni kama wanyama wana mawasiliano yao, wanaulizana, wewe mwenye pembe ndefu unaitwa nani?
And it shows, it's like animals were having communication. They were asking one another, you with the long horn, what is your name?
Wewe mwenye shingo ndefu.
You with long neck, they did not have names.
Hawana majina. Wakati wanauliza majina, Adamu akamwambia Mungu, wanyama wananiuliza majina yao.
While they were asking names, Adam told God, animals are asking me their name.
Mungu akasema hiyo kazi nimekupa.
And God said, I've given you that job.
Akamletea wanyama wote, akawapa majina.
Brought to him all the animals. He gave them names.
Sio Mungu aliwapa majina, ni Adamu aliwapa majina.
It's not God who named them. It was Adam who named them.
Mpaka leo yamesimama,
Until today they have stood,
Yes.
kuonyesha aliyepewa kuendesha ulimwengu huu
showing the one who was given to drive this world is a human
ni mwanadamu.
Ndio.
being.
Lakini mwanadamu alipoasi akapoteza mamlaka, akapoteza utawala, akapoteza nguvu zake, akapoteza nguvu aliyopewa, akajikuta yuko uchi.
But when a man rebelled, he lost the authority. He lost the mandate. He lost his power. He lost the power that he was given. And he found himself naked.
Manake cheo chake hakipo tena, ameibiwa kila kitu.
That means his title was no longer there. Everything was stolen.
Miti
Trees which, whereby trees, when they see Adam, they did not need him to climb them.
ambayo miti ilikuwa ikimwona Adamu haihitaji apande kupanda miti, hahitaji apande kuchukua matunda, wala haimwambii kipindi hiki sio cha maembe.
It was not for him to climb to get fruits. Neither tell him. This time is not for mangoes.
Adamu akitokea, miti ilikuwa inatoa matunda saa hiyo hiyo.
When Adam appears, trees were producing fruits at the moment.
Hello.
Yes.